Mwambie Bwana kufungue, kwa sababu Biblia linasema kwa kinywa mtu huomba, kwa kinywa mtu hupokea wokovu, kwa kinywa mtu hufunguliwa. Mruhusu Bwana kufungue, ufungue, tufungue. Mwambie Bwana kufungue. Tamka maneno mtoto, unaweza kutembea, uko huru kutembea ukimwambia Bwana nifungue. Tembea mtoto, wewe ni shujaa. Mwambie Bwana nifungue. Hapa tunataka watu wafunguliwe, watoto watoke ndani ya laana, watoto watoke ndani ya vizazi vya dhambi. Tembea, mwambie nifungue. Funguliweni kwa jina la Yesu, mfunguliwe na kuwekwa huru. Watoto wa nyumba hii wawe mifano katika wa majirani. Wacha watoto Mungu wa nyumba hii wakaone uwezo wako. Ambia Mungu akufungue. Sasa sikia watoto, sikieni, tunaanza kutoka ndani, tunaanza kutoka ndani. Utatembea ukisema ninatoka ndani ya kila njama, ninatoka ndani ya kila giza lote, ninatoka. Inua miguu yako, tembea na kurudi, toka ndani kabisa. Na ukijisikia huendi, nenda, funga macho, omba ukitoka, omba ukitoka, omba sasa ukitoka, toka ndani, toka ndani, endelea kutoka, utaona tu utatoka, utatumiwa malaika atakutoa. Toka ndani, watu wanafunga macho na wanatoka. Toka, toka, toka. Hata ikiwa ni maneno ulitamkiwa barabarani, mtoto, ikiwa kuna njama iliyofanywa usiende mbali, kwa jina la Yesu tunasema leo, kwa sababu unakiri mwenyewe na Mungu, Biblia linasema kwa kinywa mtu hukiri na akapokea wokovu. Leo lazima utatoka. Haya, toka, toka, tembea ukimaanisha mtu asiwazuie. Ndio nimetaka kukwambia, wacha watoto wafanye ibada wenyewe, kwa sababu unaona kuna watu roho zinawazuia hapa, kuna watu roho zinawazuia ili wasitoke ndani, na leo ndo utajua ya kwamba wao watoto kuna roho hazitaki watumike kabisa. Toka! Ukisikia miguu haiendi, nenda, toka ndani, tembea ukitoka, toka ndani ya kila roho, tembea ukimaanisha, tembea ukijitamkia maneno, nenda tukisema natoka ndani, ninatoka ndani ya kila roho ya giza, ninatoka ndani Jehova, ninatoka ndani Simba wa kabila wa Yuda, ninajitoa ndani Masia, ninajitoa ndani, ninafungua anga ya kanisa nzima sasa, ninafungua anga ya kanisa nzima. Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ndiye msaada akatumane kwa ajili ya watoto wetu. Ninauliza mbingu, ninauliza mbingu nafasi zikatumane Jehova.